Hii ni Baraza Media TV, tumetoka Montreal na hapa tuko ni Ottawa, na mnayemwona hapa mbele yangu ni mmoja wa viongozi wa community ya watoka Afrika. Basi ndaacha nafasi kwake, atajitambulisha na tuambie majina yake ni nani na amekuja leo hapa kufanya nini. Yeye ana mengi ya kujieleza. Karibu mzee.
Asante sana.
Ndiyo.
Mimi naitwa Samba Nabulizi.
Okay.
Mimi njo president wa Lubunga lwa Bafuliru Canada Etats-Unis.
Okay.
Yaani mimi ndiye mwenyekiti wa umoja wa Wafuliru wenye kutoka katika Jamhuri ya Kongo, zone ya Uvira, wanaoishi katika Etats-Unis au Marekani kwa Kiswahili na Canada pamoja.
Ndiyo. Ndiyo. North Canada. Okay. Leo kumefanyika sherehe hapa. Sherehe ya leo ilikuwa inamaanisha nini? Na tuliona ukichukua nafasi ukizungumza mbele ya umati wa watu.
Ndiyo, nilikuwa nazungumza sherehe hizo zilikuwa ni za kuhusu kumpokea mtoto wetu wa kwanza katika historia ya watu wanaoitwa Wafuliru na katika historia ya zone ya Uvira na Kivu yote kwa jumla. Mtoto huyo ndiyo alikuwa wa kwanza kwenda katika michezo ya ulimwengu wote inayoitwa Jeux Olympiques kwa Kifaransa au Olympic Games kwa Kiingereza.
Ya Olimpiki. Okay.
Na tulikuwa tunampokea akitoka huko, ijapokuwa hakupata medaille d'or, lakini alifanya vizuri sana na alishia kwenye demi final, yani alikosa tu kama katika kushindwa kwake alishindwa ni sekonde moja tu basi, lakini alifanya kazi vizuri sana na tulikuwa tunampokea tukitoa shukurani zetu na kushangilia kazi ambayo alifanya.
Kama kiongozi wa watu wa community ya Wafuliru wanaoishi hapa Canada na USA na Etats-Unis, message gani unayo kwa vijana ambao wanaotufuata na ambao wameona kijana mwenzake akijaribu kufanya mambo makubwa kwa kupitia ulimwengu?
Ndiyo, asante. Hilo ni swali nzuri sana, hasa sana sana kwa vijana. Wa vijana wanapaswa kujenga imani yao kwa kutambua kwamba wao ndio ulimwengu wa kesho, wao ndio Canada ya kesho, wao ndio Kongo ya kesho, wao ndio Afrika ya kesho.
Ndiyo.
Kwa hiyo neno la kwanza naweza kusema ni kuwa na lengo katika maisha. Vijana wanapaswa kujitayarisha katika utoto wao na gisi wanakuwa wakisonga mbele kuwa watu wakubwa, kufanya mbinu zao ili kwamba wawe na lengo kimaisha. Kuna watu wengi, vijana wengi wanaishi hawana lengo, hawajua wanatafuta nini, hawajua wanatoka wapi, hawajua wanaenda wapi. Na hasara hiyo ndio wao wanaanguka katika njia nyingi za kuanguka katika madrog, makokaini wala kuwa watu wenye kunywa pombe na wanapotea kabisa. Sasa kwa hiyo lililo muhimu kujibu kwa swali lako ni kusema wanapashwa kukua wakiwa na lengo. Mimi nataka kuwa mtu fulani na kujaribu kufanya uwezavyo ujitoe kimwili ili kujaribu kuiga namna gani unaweza fikia lengo hilo. Hiyo ndio neno la kwanza naweza sema. Hii nchi ya Canada ni nchi ya nani ya opportunity nyingi, na Marekani pia ni nchi ya opportunity nyingi. Sasa inaomba kwamba wa vijana wetu na hasa sana sana sisi wazazi tuwe tunasaidia kulea watoto wetu kwa njia ya kuwaongoza na kuwasaidia kufanya ili kwamba wawe watu wenye watafikia lengo kimaisha. Hata ikiwa leo hawezi kuwa mtu wa kukimbia afike Olympics, kuna michezo mingine yote ambayo iko, kuna kazi zingine ambazo watu wanaweza wakafanya na wanatayarisha maisha yao kesho.
Ya kesho.
Yaani vijana ambao leo wapo wale wakitayarisha maisha yao kesho, hivyo ndivyo community zetu ama community zetu zitaendelea. Kwa sababu kama watoto wetu wanapotea, basi community zetu za kesho zitakuwa zimepotea. Kwa hiyo ni muhimu sana watoto wetu kujilinda na njia mbaya za upotevu kama kuvuta bangi, ile madroge na vingine, na kufanya namna kupenda shule.
Ndiyo.
Neno la kwanza kupenda shule na kupitia shule kuiga ni kitu gani wanataka kufikia ili kufanya maisha yao ya kesho iwe bora.
Basi tunakaribia fika mwisho wa interview yetu mzee, na neno kidogo kwa lugha yako ya asili kama vile kiongozi wa Wafuliru wanaoishi hapa Canada na USA, jambo fupi au message fupi kulingana na hii hatua yenyewe kijana wetu anaenda kufanya
Yani niseme kwa lugha asante.
kwa lugha ya Kifuliru, lugha yako ya asili ya mama.
Kongwa. Kongwa bwenene zene tushoba hano okushambalira umwana witu Jacqueline Madogo, mwana wa kwanza, Mufuliru wa kwanza ukuhika ku Jeux Olympiques za dunia yoshi izishube Paris. Ye Mufuliru wa kwanza kuliokeraho Mufuliru watulaho halinde zene, ye Mufuliru wa kwanza wagenda okuhika kwiyo michezo ye dunia yoshi. Neryo nanga leta buli bushambale buhamu tuwehenga Bafuliru abali no munde mahanga mu Etazini, Canada ne dunia yoshi, n'Abafuliru kandi abali kaya n'abatane Bafuliru naho uyo mwana ashambaliwa n'Abakongomani boshi mukuba arepresenta hano lushagwa ku Kongo na batanali babo naho ahano lushagwa ku ville y'Ottawa hakulira, ahano lushagwa ku province ya Ontario mwakulira, na hano lushagwa mukuba atwala izina li Canada imbere. Kuli kuloza kuleta kukuno mukumala kutuwehenga ababusi tugwete akazi ko kuleta kukuno tugire emisi tukiziyerekeza abana bitu injira zikwiriri zo kugendamo no kubarongora ukubayerekeza kuti ko kushezi nabo banga kizilota bakizibika mu mulangale wo kuleta ku kushezi nani nangahika kuhirebe kushezi nani nangira hino kushezi nani nangira hino na tunatabala abana bitu, tunatabala abana bitu kuleta ku tuba bahike mohe na halinde bahikire ibyo balize kukola koko kongwa.
Kongwa bonene ku nafasi yao watuhereza ku kino kyanya tujiku message yawe gahikira abantu boshe Bafuliru boshe baliri twakusimira.
Kongwa ngaletaraho kuleta kukuno kwa bandu tutayihebure malegira malibuge Kongo erimo malegira malibuge kihugo kitu kikayingizibwa muhe ne Rwanda ne Buganda haliko tutayihebure.
Igambo riki amu message nyiki yo gweti yo wangaheza Bafuliru boshi abara ho mu bihugu mbalimbali inyuma imbuga ri Kongo biki message nyiki yo gweti yo wanga babwira kozene.
Ku Bafuliru boshi abali mu bihugo ibiri imbuga lya Kongo nangaleta igambo lya kwanza kula mugani gwa Kifuliru Abafuliru bamuleta kukuno kweniyo zibiri yo niyo mbamu kuli kuleta kukuno tugire emisi yitu yoshi tukizilwira okubera buguma, tukizilwira okutabalana, tukizilwira okulwirana. Uwinywa gorwa utabe mpaka naho muyije buli mutabala uwinywa patwa ne shida tibita tubere kuguma. Ligambo lya kwanza. Ligambo lya kabiri kulikuleta tukania abana tulera abana tubahereze endero nyisha mukuba kushezi bobagabaho iketwe tutakiriho nebyo byo tugaba twababikamo byo bagana twala kushezi imbere koko ko nangaleta tugendere okukola tutayihebure nigambo kandi lihamu tutayibagira kulwira kaya akaya kalike mwitu abantu zena kaya kashambuka haliko tutayibagira kulwira kaya ikihugo katubota ke mwitu Kongo ibuvira ne Sud Kivu tugendere okukana tulwire kihugo kitu halinde tukishwe kule mu buja bakakijikibikako Kongwa.
Asante sana. Huyu alikuwa ni kiongozi mmoja, ni kiongozi wa community ya Wafuliru wanaoishi hapa Canada na Etats-Unis. Alikuwa na message fupi ya kuadresi kwa kijana wetu ambaye amekuwa kwa Jeux Olympiques huko Ufaransa, na tulikuwa na yeye, umesikia alivyozungumza. Basi asanteni sana, msisahau kushare, kusubscribe na kulike tunayoifanya. Mimi ni Thomas Sankara Mali ya Mungu Venas, natokea Montreal hapa Canada. Asanteni, ciao.
Vous appartenez au monde. Je vais profiter de cette occasion pour souligner combien ce que vous avez fait est pour nous un événement historique. Parce que vous êtes le premier enfant, le premier Congolais de la zone d'Uvira qui a franchi le seuil des Jeux Olympiques. Je ne sais pas, je ne détiens pas les statistiques, mais je crois que dans la province du Kivu, d'où vous provenez, vous êtes encore la première à participer aux Jeux Olympiques. Et vous êtes très peu parmi les Congolais. Et même ici à Ottawa, dans la communauté congolaise d'Ottawa, vous êtes certainement la première, si pas dans tous les domaines des Jeux Olympiques, sinon dans la compétition des courses auxquelles vous avez participé. Dans ce sens, je vais demander encore aux participants, s'il vous plaît, d'acclamer pour Jacqueline Madogo. Mon dernier message, je l'adresse aux jeunes. J'adresse mon dernier message aux jeunes pour dire que la jeunesse, c'est l'avenir de toute nation. Alors nous qui sommes les parents, nous devons prendre de plus en plus conscience du rôle combien grand Nous portons chaque jour à travers les frustrations pour aller au travail, aller venir chercher les enfants à la garderie. Si vous êtes en retard, vous payez 5 $ de plus. Heureusement, nous avons le Canada qui nous aide dans tout ça. C'est pourquoi le Child Care Benefit is there. C'est pour nous aider. Alors, je vais demander aux parents que c'est à travers vous que des actions comme celle de Jacqueline Madogo, tous les grands hommes, toutes les grandes femmes qui gouvernent le Canada aujourd'hui et tous ceux qui gouvernent le monde, c'est à travers vous que cela est toujours possible. Alors prenons le sens d'élever nos enfants comme il nous faut. Je sais que c'est une tâche difficile, mais prenons le sens d'élever nos enfants, de leur montrer la vraie voie. S'il vous plaît, aidons nos enfants à éviter les voies du désespoir telles que la drogue, la marijuana, l'alcoolisme et toutes ces choses qui perdent nos jeunes. Voilà, c'est en ces mots que je vous dis merci.